Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba ukame wa muda umechangia idadi kubwa ya wanafunzi wa chekechea kaunti ya Taita Taveta kukosa kwenda shule. Ukosefu wa mpango wa lishe katika shule nyingi umesababisha zaidi ya wanafunzi 12,900 kutoka maeneobunge manne kuathirika pakubwa, hatua iliyopelekea serikali ya kaunti kuanzisha mradi wa kusambaza lishe kwa shule zilizoathirika. Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Huku idadi ya wanafunzi walioathirika na njaa kaunti ya Taita Taveta ikiongezeka, serikali ya kaunti hiyo imeanza kuweka mikakati ya kusambaza lishe shuleni ili kuimarisha kiwango cha masomo na idadi ya wanafunzi shuleni.
Upande wetu tunajaribu kushughulikia sheria ya kuona kuwa tutafikisha mgao angalau shilingi milioni 10 kama itawezekana. Tunajua mahitaji ni mengi, lakini kama kuna hitaji likubwa katika kaunti ya Taita Taveta ambalo litashika wananchi wengi, na kwa kuwa tumefanya nawe kazi ukiwa mbunge wa Mwatate, mimi nikiwa mwanakamati wako pale wa kamati ya CDF, na unajua kweli kama kuna mradi unaweza ukashika wananchi wengi ni mradi wa elimu.
Nifafanue pia katika sera za elimu ni kwamba feeding program is a requirement, maana watoto kulingana na act ambayo ilitolewa mwaka wa 2012, haki za watoto, lishe bora, unajua ilikuwa captured katika hilo. Kwa hivyo hatutakuwa tumekosea kusema kwamba ulifanya vizuri mpango huu uweze kuendelea.
Mabadiliko ya tabia nchi katika kaunti ya Taita Taveta yakiwa mojawapo ya vizuizi vikuu vilivyochangia idadi kubwa ya wanafunzi haswa chekechea kusitisha elimu kutokana na hali ya umaskini.
Ni mvua hatujapata kwa miaka mingi, na hiyo inamaanisha kwamba pia hakuna chakula, na kama hakuna chakula pale nyumbani, hata pia shuleni inamaanisha kwamba hakuna chakula.
Ni vyema kamati zetu za ECD zikishirikiana na zile za shule za msingi, maanake nyingi ziko katika shule za msingi pia, waweze kushirikiana vizuri na kushirikiana na hii idara yetu ya elimu, tuweze kuanza activities za kutumia rasilimali tulizo nazo kwa ajili ya kuendeleza shughuli za ECD zetu.
Shule zote 317 za chekechea katika kaunti hiyo zitanufaika na miradi ya usambazaji wa chakula shuleni, huku akizindua tani zaidi ya 23 za chakula kwa shule zilizoathirika zaidi, Voi na Taveta.
Na waleo hii zile ECD centers tuko nazo katika hili jimbo letu la Taita na Taveta ziko 317. Taveta ziko 78, Mwatate ziko 84, Voi ziko 90 na Wundanyi ziko 65.
Kwa sasa zaidi ya wanafunzi 2500 hawajakuwa wakihudhuria masomo kutokana na makali ya njaa. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen.
Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga itaanza kutoa ardhi ya wale ambao hawaja